Sana TV.
Naam, karibu sasa msikilizaji wa Sauti ya Qur'ani, tupate nafasi ya kusikiliza kwa upana na urefu habari zinazohusu toba. Ni kitu muhimu sana ambacho Muislamu unatakiwa ukijue na kukifanyia kazi, na hii yote ni kwa sababu sisi tumeumbiwa katika maumbile yetu, basi suala la kukosea tunalo, na ikiwa hivyo ndivyo, na ndio maana Mwenyezi Mungu ametuwekea mlango wa toba na ametuwekea mwezi kama huu kwa ajili ya kushughulikia pia toba zetu. Kwa hivyo basi ni kuombe sana msikilizaji, tuweze kuwa pamoja. Huenda kikawa leo ni kipindi cha mwisho, endapo Mwenyezi Mungu atajalia kheri tukaimaliza salama Ramadhani kwa siku hii ya 29, basi huenda leo tukawa tunahitimisha safari ya toba za waja wema, au kwa namna ambavyo mwenyewe shekhe ataona, basi anaweza kutupa mwongozo. Mimi naitwa Jamil Poli na tayari Sheikh Hassan Chizenga amekwisha ingia ndani ya studio. Karibu sana Sheikh.
Asante sana. Nichukue nafasi hii kwanza kuamkia wasikilizaji wote kwa maamkizi mema ya dini ya Kiislamu nikisema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, msikilizaji pamoja na mtazamaji wetu wa Sana TV, fursa ya kwanza ni ya shekhe kama ilivyo utaratibu wa kipindi kuweza kukifikisha kile ambacho amekiandaa. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, basi tuwe na umakini wa kusikiliza, tupate mazingatio, na muda utakapofika wa wewe kuja kuongea nasi hapa, basi uwe katika hali ya utulivu na uelewa wa kile ambacho unakizungumza. Naam, Sheikh Hassan, leo uelekeo wetu ukoje?
Kwanza ni mhimidi Mwenyezi Mungu sema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafiina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Tukiwa tuko mwisho kabisa, huenda ikawa ndio mwisho
Ndio.
wa Ramadhani ambapo ndio tunarusha kipindi ambacho ni toba za waja wema. Lakini kipindi ambacho kitakuwa kinaendelea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tumeamua katika siku ya Alhamisi takriban saa 4:30 tutakuwa na kipindi ambacho cha mwendelezo.
Ndio.
Hii itakuwa ni kila wiki sasa, kitakuwa kinaendelea katika sura kama hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kukiendesha,
Amin.
lakini pia tukiwa na kipindi cha kukutana uso kwa uso hapa Al-Haramaini kila Jumapili ya Mungu kuanzia saa 3 asubuhi mpaka karibia saa 8, na tukiwa pia tunafanya dua za kuombea watu mambo yao yanyooke, lakini hapo hapo tukiwa tunaelezana mambo ya Mungu. Kwa hiyo natarajia wanaonisikiliza sasa hivi ambao wanaona muda unataka uwatoke wajue kwamba ndio mwanzo, hatujamaliza, tunabidi tuendelee. Na nikiwa niko katika kipindi hiki ambacho huenda ikawa cha mwisho kwa sasa hivi, niwaelezeni. Tumeeleza visa kwa muda wa mwezi wa Ramadhani, hiki ni kisa cha 29, lakini kitabu nilichokuwa nacho ambacho kina watu waliotubu, hii ni toba ya, kuna visa vya toba zaidi ya 120. Kwa hiyo tulichosikia ni chini ya theluthi, ni chini ya theluthi. Sasa kwa mtu ambaye anataka ziada ya elimu, basi ataona kwamba hajafanya kitu, anatakiwa aendelee.
Ndio.
Na kwa mfano leo tutatoa kisa ambacho kusema kweli mtu atakayekisikiliza alafu akawa hakutaka kutubu, akifika kwa Mungu akija kuulizwa ulisikia kisa hiki na kwa nini hukutubu, kusema kweli atakuwa sijui atasemaje. Kwa hiyo ni waombe tuendelee kusikiliza na nitoe kisa hiki, alafu baadaye turudi katika kupeana maswali na kuelezana. Kisa ambacho tutakizungumza leo ni toba ya kaumi Musa alayhi salam, toba ya watu wa Mtume Musa. Toba za wenzetu huko nyuma zilikuwa ni ngumu sana, na ndicho ambacho nataka nikiseme. Sisi tumepewa nafasi ya sharti za toba ambazo ni nyepesi. Wewe mwenyewe, yani hapa ninavyozungumza na wewe ukiwa chumbani mwako leo, lau kama utakakamilisha sharti hizi za toba, basi huenda kukacha asubuhi wewe ni mwingine, sio yule tena, na unaingia peponi. Lakini wenzetu walikuwa na sharti ngumu. Sharti zetu ni sharti tatu, ngoja nizieleze hapa uweze kuzielewa, tatu nne ambazo ndio kubwa, alafu kuna nyingine ambazo zinakwenda mpaka 8, ni kwa ajili ya kutaka kuikomaza toba na kuifanya iwe bora zaidi. Lakini ya kwanza ni wewe kujuta kwa nini umekuwa unamwasi Mungu ambaye alikuumba badala ya kuwa mpenzi wake. Kujuta. Ya pili ni kuacha. Ukisha tubu basi uache lile unalolifanya, usilifanye tena. Sharti ya tatu ni kuazimia kwamba sirudii tena mimi kufanya hii dhambi, wala kuahidi Mungu sitorudia tena. Ya nne, kama ni haki ya mtu mrejeshee. Hizi ndio zile, niangalie jinsi ilivyokuwa nyepesi nyepesi. Wewe kujuta ni jambo ambalo liko moyoni, hakitaki utajiri kwamba labda tumesema kwamba utoe ngamia 100 ndio utasamehewa. Kujuta. Na wengine wana maswali ambao wanauliza kwamba niseme lugha gani, ni swali swala gani? Hapa sisi hatujataja swala hapa, tumetaja wewe ujute. Kujuta hakuna lugha ya Kizigua wala Kindengereko wala ya Kimakonde, ni kujuta, mkujuta tu. Ukishajuta unaacha ile dhambi ambayo ulikuwa unaifanya, alafu baada hapo unaazimia kutokurudia tena, na kama haki ya mtu mrejeshee. Ni vitu ambavyo ni vyepesi kama unavyovisikia, lakini hebu sikiza kisa hiki, angalia toba ya wenzetu waliopewa nyuma huko. Ilikuwa ni toba ngumu sana. Sasa Mungu atakapotukuta siku ya Kiyama akatuuliza, nyinyi niliwapa toba ilikuwa nyepesi kabisa ili nibadilishe madhambi yenu yawe thawabu, hamkutaka kufanya hivyo mpaka leo hii. Sasa mnaingia motoni kwa sababu tu hamkufuata zile sharti ndogo. Hebu angalieni wenzenu niliwapa masharti mazito katika nyuma zilizotangulia, wana walitubu. Nyinyi ni wafanye nini? Itakuwa hatuna malipo la kuingizwa katika moto wenye kuunguza usiokuwa na kikomo. Tukisikiza kisa hiki ambacho hata aya za Qur'ani zinaelezea jinsi hawa wenzetu walivyopewa masharti magumu sana ya kutubu. Imepokewa kwamba imetoka kutoka kwa Al-Hasan, ameeleza kwamba aqbala Musa alayhi salam yasalu rabbahu azza wa jalla an yatuba ala qaumihi min ibadati al-ijli. Musa alayhi salam baada ya yeye kuwa kwamba kwenda kwa mikati ya Mola wake, akawaacha watu chini ya Harun, Mtume Harun, wakamuasi, wakachukua dhahabu wakaiyayusha, wakaifanya kuwa ndama waliomwabudu badala ya Mungu. Ikawa Musa atafute namna ya wao kusamehewa, akamwomba Mungu kwamba naomba Mungu nijulishe toba ya umma wangu, wafanyeje ili uweze kuwasamehe? Faqala la taubata lahum illa an yaktulu anfusahum. Mungu akamjibu kwa dhambi waliotenda wana Bani Israil hawana toba ila wao waziue nafsi zao, wauane wao kwa wao. Hebu niambie sharti hiyo ya toba jinsi ilivyokuwa kubwa walivyopewa wao, kwamba uchukue upanga umkate ndugu yako ndio Mungu akubali toba yako. Haya, niambie hiyo sharti ukilinganisha na sharti hizi nne tulizozitaja ambazo eti tunapigiana kelele mwezi mzima na mtu hajazitekeleza. Faraja Musa alayhi salamu ila qaumihim, akarejea Musa rehma na amani ziwe juu yake kwa ukoo wake, akasema ya qaum, enyi watu wangu, inna Allaha aba an yakbala minkum taubatakum, hakika Mungu kakataa kukubali toba yenu, illa an taktulu anfusakum, ila kwa nyinyi kuziua nafsi zenu. Fatilka taubatukum, mkimudu kulitekeleza hilo, basi hiyo ndio itakuwa toba yenu. Dhalikum khairul lakum inda bari'ikum, mkifanya hivyo itakuwa ni kheri kwenu kwa Mola wenu, yani khaliqikum, aliwaumba Mungu aliwaumba. Toba yao ikawa kwamba wauane wao kwa wao. Wewe umeambiwa tu ujute, uache, uazimie kutokurudia, alafu hutaki kufanya hivyo. Sijui Mungu akufanyaje siku atapokutia mkononi, maana mtia mkononi atakuweka tu, una ujanja, atakuja kukamata tu hili, na anakukamata ukiwa bado hujatubu, kwa maana kwamba wewe ndio umeamua uende ukaadhibiwe. Wama dhalamahumullahu walakinna nnasa anfusahum yadhlimun, wala Mungu hajawadhulumu watu, bali watu wao wenyewe ndio waliojidhulumu. Qalu, wakasema watu wa Bani Israila, ya Musa nasbir li amrillah. Watu wa Bani Israila walipoona shati waliopewa wakasema, ewe Musa, kwa sababu tunaogopa kuja kukutana Mungu, adhabu itakuwa kubwa. Nasbiru li amrillah, tutasubiria amri ya Mungu aliyetukuka. Wanadima alqaumi ala ma sanau, na wakajuta mno kwa yale waliyotenda. Kwa sharti ya kujuta ikawa iko pale, na kuna sharti nyingine ambayo naweza kusema kuogopa adhabu ya Mungu, maana toba ina gharama. Ukifanya toba kuna mambo utayakosa. Mwanamke ambaye labda anakula kwa kupewa mahari za zina, yani azini ndio anapata kula, atakapoacha njia hiyo Mungu atakuja kumpa njia nzuri ya kupata, lakini kwanza kuna gharama. Kuna siku atalala na njaa, kuna siku atakosa mahali pa kukaa, kuna siku atafukuzwa kwenye chumba chake anachoishi kwa sababu hana hela ya kulipa. Akubali gharama hizo. Wenzetu hapa twaona wamekubali, wasema tutavumilia hilo la kuuana, na wakajuta kwa yale waliyotenda. Faakhadha Musa alayhi salamu minhum almithaq la yasbirunna liqatli walqada, asema basi nataka nichukue kiapo kutoka kwenu kwamba mtakubaliana na mtavumilia kwa kusubiri, kuvumilia kwa kuuawa na kwa hukumu hiyo aliyopitisha Mwenyezi Mungu. Faqalu naam, wakasema tumekubali. Haya, sisi tunashindwa kukubali, we mwenyewe hapo ndani ujute, uache, uazimie kutokurudia. Angalia wenzetu walivyopewa sharti ilikuwa nzito, na kila unapopewa wepesi ujue ukikataa kutekeleza ule wepesi, basi wasubiriwa na adhabu kali zaidi kuliko ambayo ingeweza kumpata mwingine yoyote. Fasbau ghadwatan biafniyati lbuyuti kullu bani abin ala hiyalihim, ikawa wakaa siku hiyo ndio siku ya toba, sasa ndio siku ya kuuana watu. Wakatokeza wakakaa katika mabaraza yao, kila watu ukoo fulani na ukoo fulani, kila mmoja yuko katika sehemu yake. Famara Musa alladhina lam yakunu abadul ijl, Musa akaamua waamrishe Wale ambao hawakuabudu ndama, wale ambao hawakuabudu ndama katika wana wa Israila, ayakhudhu suyufa, wachukue mapanga yao wayanoe kweli kweli, wayaktulu man laqu, wawaue wale waliotafuta, lakini ndugu zao. Yani mtu amuue ndugu yake, baba amuue mwanawe, au mtoto amuue baba yake. Hebu fikiria shati ilivyokuwa ngumu hiyo. Basi kazi ikaanza, famashu fil askari, wakawa wameingia katika kambi zao. Faqalu, wakasema rahimallahu man yahallu habwatahu walam yarfau basara, Mwenyezi Mungu amrehemu mtu ambaye amekaa pale pale, alafu mtu akaja namuona ndio anankata paka, asisogee kwa namna yoyote mpaka akakatwa, na wala akawa hakunyanyua jicho lake, asubiri upanga umwingie. Walam yamtani biyadihi, akawa hakujizuia kwa mkono wake, wala rijlihi, wala kwa mguu wake, atulie vile anaona upanga unakuja, atulie umwingie umuue. Walam yakum min majlisihi, na wala hakuamua hata kusimama pale alipokaa, hata yaqdi Allahu qadaahu, mpaka jambo aliloamrisha Mungu liweze kupita. Haya, leo kama tumekuwa tumepewa shati hiyo sisi, ingekuwaje? Rehema ya Mtume Muhammad tumepewa hii ndogo, alafu hii ndogo unataka ufike siku ya Kiyama ukiwa hujatubu. Mungu akufanyaje siku hiyo? Qal, akasema faqtulu hatta in kana ar-rajulu min bani israila la yati qaumahu hum biafniyati buyutihim julusun fayaqulu inna haulai ikhwanakum atawkum shahirina as-suyufa fattaqullaha wasbiru fa inna la'nata Allahi wa malaikatihi ala rajulin halla habwatahu. Mpaka ikawa labda ndio sasa nyumba namba 4 inafatwa, anafika mtangazaji anasema, haya ndugu zenu hawa wanakuja mapanga, wanakuja kuwakateni shingo zenu na mabega yenu na mikono yenu. Haya tulieni, mwogopeni Mwenyezi Mungu, vumilieni, hakika laana ya Mungu na malaika wake itamshukia yule mtu ambaye kajiondoa pale alipokaa, yani vile alivyokaa akajaribu hata kugeuka kidogo, laana itamshukia, atulie ili upanga umshukie na damu yake imwagike. Mtu ambaye hataamua kunyanyuka pale alipo wala hatogeuza jicho lake. Ani Ibn Abbas, habari zimepokea kutoka kwa Ibn Abbas, qala, amesema qala alqauma hina umiru an yaqtulu ba'dahum ba'dhan, kwamba hao watu siku walipoamrishwa na Mungu waziue nafsi zao, wakasema ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu Musa, kaifa naktulu al-abaa wal abnaa wal ikhwa, tutamudu vipi sisi mtu kuchukua upanga kumfyeka babake au mwanawe au ndugu yake? Qal, Musa akajibu, faanzala Allahu alaihim, Mungu akaonea huruma, faanzala Allahu alaihim dhalamata la adh-dhalamata adh-dhulmata, kwamba Mungu akashusha giza, la yara ba'dhum ba'dhan, wakawa hawaonani, humoni kwa sawa sawa unemua nani. Basi fakataluhum, wakawaua. Waqalu, pia walisema kumuuliza Musa, ma ayatu taubatina, na ipi dalili ya kwamba toba yetu imekubaliwa wakati tutakuwa tunafanya hivyo? Qala an taquma suyufu wassilahu fala taqtul, dalili ya kwamba toba yenu imekubalika sasa ni pale ambapo mtakapokuwa mtu avugumiza upanga kumkata mwenzake, lakini ule upanga haukati tena, wala silaha ya kuua haiui. Watufa ankum dhulmata, na pale ambapo hili giza ambalo limeshuka litakapokuwa limeondoka sasa mwaonana, basi mjue Mungu sasa akakubali toba yenu. Faqatalu.
Fakutilu au fakatalu hatta balaghat dima'ul mizar, wakawa wana mpaka damu imejaa mpaka inafikia shuka. Mtu aliyevaa shuka basi anakuwa anaogelea katika damu ya ndugu yake. Wakhadhu fiha, wakawatembea katika madamu. Waswaha sibuyanu, watoto wakawa wanapiga mayowe na makelele kumwambia Musa, wanasema ya Musa lafwa lafwa, e Musa, basi twaomba msamaha msamaha. Wabaka Musa ila Allah, Musa akabwagwa kilio kumlilia Mola wake sana. Fanzala Allahu azza wa jalla rahmata wa qama silah, ndipo Mwenyezi Mungu aliposhusha rehema yake na zikasimama silaha, zikawa haziwezi kuua tena. Wanada Musa anirfa'u an ikhwanikum, hapo ndipo Musa akanadi mbele ya watu, waacheni sasa ndugu zenu, msiwaue tena ndugu zenu. Kad nazalati rahma, rehma ya Mungu imeshuka. Watafat anhum dhulma, na kiza kikaondoka. Fatakashafat anil qatla, basi watu wakawa wanaonana, yote yaliyotendwa yanaonekana wazi. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema faqatlahum shuhada, Mungu akatangaza waliouawa kwa panga kwa kutubu, hao wataandikwa katika miongoni mwa mashahidi, watu waliokufa mashahidi kwa kuvumilia kwao. Wa ahyahum maghfurun lahum, na wale waliobakia hai wakawa wamesamehewa dhambi zao. Hiyo ndio ilikuwa sharti ya toba kwa wenzetu waliotangulia. Sisi unatakiwa wewe mwenyewe tena bila hata kutangaza, sio kama katika dini nyingine, sio ukamfuate kiongozi umwambie mimi nilifanya hivi na hivi. La, wewe mwenyewe na Mungu wako maliza, wewe mwenyewe na Mungu wako namaliza. Mungu, mimi nimejuta, naomba unisamehe, naacha kuanzia leo, sifanyi tena. Basi Mungu anakusamehe. Lakini la ajabu, wataingia watu katika moto wa Jahannama katika zama zetu, hali ya kwa sharti hizo. Nimalizie Shekhe mtangazaji wangu Jamil Paul kwa kueleza kisa kimoja ambacho kimetokea kwa waja wanadasa wangu hao ambao naambia hivi tuna mwaka nao wa 16 tuingia 17, kwamba mmoja wao Mwenyezi Mungu alipata ruya na tulikuwa kwenye itikafu Tumbi, ndiko alikuwa ipatia hiyo ruya, kwa sababu sisi pamoja na kupeana mawaidha huwa tuna harakati nyingine ambazo tutazifanya ili kuzikomaza imani zetu.
Naam.
Kuna kipindi tukutana misikitini katika sikukuu hizi ambazo zinazotokea, ambako kwa kuna siku tatu nne, kama vile Christmas inavyotokea, kuna mapumziko pale kama siku tatu nne zinapatikana. Sisi huamua kuchagua msikiti mmoja tukakaa pale watu 500 600, twakesha tukiabudu huku mchana twapeana mawaidha, twaulizana maswali na kujibizana. Huwa ni kitu ambacho chaongeza imani sana. Lakini kingine ni hiki ambacho alichokitaja Bwana Jamil Paul kwamba huwa twafunga safari ya kwenda vijijini kwa ajili ya kuwapelekea imani wenzetu. Ile safari tu ya kusafiri, unasafiri kwa ajili ya Mungu, inafanya mabadiliko makubwa sana katika akili yako, na wewe unajikuta kwamba unakuwa mcha Mungu wa hali ya juu. Sasa tukiwa katika hali kama hiyo, mwenzetu mmoja akaota ndoto. Ndoto aliyoota, akaota kwamba ana ndugu yake, kaka yake alifariki zamani. Akajiuliza, mbona kaka kafariki muda mrefu sijaenda kumuona usingizini? Akaamua aende akamtembelee. Alipokwenda kumtembelea, lakini kaenda makaburini, sijamzuru kaka tangu amefariki, sijaenda kumtembelea. Hivyo ndivyo alivyoota. Kwa hiyo akaenda makaburini, kwenda makaburini akakuta kijitundu kidogo kidogo sana, kijitundu. Akaamua eti ndio njia ya kwenda kumtembelea kakake. Na bahati nzuri mimi ndoto kama inayofanana na hiyo nishai kuiota, kwa hiyo naelewa vizuri hata namna kuihadithia, kwamba kijitundu kidogo, akaambia pita hapo. Basi akaenda pale kuweka mguu, unajikuta tayari ushahama katika maisha ya hapa duniani, uko chini huko walikozikwa watu.
Kwa hiyo akaingia kule. Ukiingia kule unakuta kwamba ni kupana kama hivi, yani kama utadhania uko nchi ya kawaida. Alafu akamfuata kaka yake alipokwenda akaambia, kaka, nimekuja kutembelea, tangu tulipokuzika hatujaja kukuona, kwa hiyo nimekuja kukuona kaka. Nasikia hilo jambo. Pole sana kwa upweke kaka, umekaa peke yako muda wote. Yule maiti ambaye ni kakake akamwambia, dada, unanambia pole kwa upweke. Upweke upi ambao unanambia kwamba sisi huku tuna upweke? Kwani nyinyi kila siku hamziki watu? Wale mnaowazika kwani wanakwenda wapi? Sio wanakuja huku. Sasa unaniuliza upweke gani? Sisi huku hakuna upweke. Upweke kama upeke, yani kukaa peke yake. Sisi hatuko peke yetu, huku tuko wengi kweli. Kwa hiyo huku hatuko peke yetu, lakini adhabu kubwa ambayo inaotupata ni kwamba kila anayekuja zama hizi anja na zigo linalonuka sana. Hakuna anayekuja na mzigo uliokuwa safi. Amali zake anazokuja nazo, anazozikwa nazo ni zile zinazonuka kweli kweli. Hii ndio adhabu tuliokuwa nayo huku, hatuna adhabu nyingine. Leti kama kungekuwa kuna kuja mtu na matendo yenye kunukia yalikuwa mazuri kidogo, japo ni ya kwake, lakini sisi tutapata japo kijarufu kizuri kaja mtu. Lakini kija kila ajaye anakuja na zigo kubwa kuliko lenye kunuka. Anasema yule mama ambaye ameota ndoto ile, mara kukaa kuna shushwa mtu, akaambia, sasa dada, ngoja nikuonyeshe kazi yetu tuliokuwa nao tunaoteseka sisi. Mwangalie yule anayeshushwa. Akasema yule mama, anasema nikageuka kwa kuna mtu anazikwa anarudishwa, ile kushuka kabeba zigo kubwa kuliko yeye, alafu kama roba, kama gari la taka vile lilivyo, magari ya taka vile linavyonuka, vile linavyochuruzika maji machafu, ndiyo yule bwana kalibeba, ndio aenda nalo kwenye kaburi lake, anaingia na ule jizigo linatisha. Anasema unaona kazi ile, asema yule mama, asema linachuruzika kama vile magari ya taka yanavyochuruzika uchafu ambao unaonuka. Hapa basi dada, wala huku si hatuna upweke, kila siku unakuja watu. Tatizo la maiti wa zama za sasa, kila mkuja anakuja na zigo ambalo linamzidi mwenzake kwa ukubwa na kunuka. Lao wangeamua kutumia toba hii, taubatu yajubu ma kabla, toba yafuta yaliyotangulia yote. Mwenyezi Mungu anasema faulaika alladhina yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat, hao ndio ambao Mwenyezi Mungu hubadilisha makosa yao yakabadilishwa yakawa ni mema. Yaani wewe una milima milioni ya madhambi inakuwa milima milioni ya thawabu. Wasingesumbuka maiti walioko huko kwa kuendea watu na mazigo machafu. Sasa mimi na wewe sisi tunataka tuwapelekee nini huko? Mazigo yetu machafu tuende nayo hivyo hivyo au tutubu hapa hapa duniani? Naomba tujiulize na tutafakari. Ramadhani ndio inakwisha. Ramadhani kuishia, Mtume amesema kapiga chini pua yake, yani kapata hasara kubwa mtu ambaye Ramadhani imemkuta afu ikaisha bila kusamehewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Sheikh kwa elimu kubwa ambayo umeweza kutupa kwenye kisa hiki cha leo ambacho kinawahusu watu wa Nabii Musa, na kwa mengi mazuri ambayo umeyazungumza, bila shaka yana tija kwetu na yana mwelekeo mzuri. Wenzetu walipata kazi kubwa sana kuweza kuifikia toba zao, na kama alivyosema Shekhe, sisi Mungu ametupenda na ametuonea huruma sana kiasi ambacho unaweza kukaa tu chumbani kwako basi ukamlilia Mwenyezi Mungu na baada ya hapo ukawa ni mtu mzuri. Na msikilizaji, tutakuruhusu sasa uje hewani, utapiga simu, lakini ni vizuri pia kwa kuwa huenda tukawa tunahitimisha kipindi hiki cha toba kwa mwaka huu wa Ramadhan 1447 Hijiria, basi tungeomba pia kupata neno lako kama ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri wa kipindi hiki cha Toba za Waja Wema, lipi lililokufundisha? Kipi ambacho kimekupa mwangaza katika maisha yako? Kipi kimekubadilisha? Tungeomba tuweze kujaribu kuzungumza hapa, walau tupate kujua tathmini ya kazi yetu imekwendaje, kwa sababu tunayoyafanya haya tunayafanya kwa ajili yetu sote kuhakikisha kwamba tunakaa vizuri. Kwa hivyo kama una nafasi ya kuja kutupa tathmini yako, ukaja ukatoa neno lako kuhusiana na kipindi hiki toka tulipoanza mpaka leo tukiwa tunakaribia karibia kumaliza, basi tungeomba pia kuja kuzungumza. Lakini kwa ujumla, kama una swali unataka kufahamu kuhusiana na masala ya toba, una mchango wote kuhusiana na kisa hiki ambacho Sheikh amekizungumza, basi yote kwa yote, karibuni, karibuni, karibuni. Nambari za kunipigia hapa ni ile ile ya 0673 886660, 0673 886660. Hii ndio nambari ya kuweza kupiga hapa, na moja kwa moja utakapoiona simu yako basi nitaipokea. 0673 886660. Huenda pia ukawa una swali basi pia unakaribishwa kuweza kuuliza swali kupitia njia ya message ambayo ni 0673 886660. Kwenye laini hapa, assalamu alaikum.
Salamu warahmatullahi
Karibu sana bwana. Ndiyo bwana Amir,
Kigamboni, Dar es Salaam.
sawa, karibu sana.
Mimi bwana ni mdau mzuri
Ndiyo,
heri wale wote
amin, amin.
ambao mimi nimejifunza
Ndiyo,
kisa kimoja kile cha sasa fulani hivi ambaye alikuwa bado hajakuingiliwa bimaana,
ndiyo.
baada ya kumwambia kwamba bwana, mimi sijawahi, basi yule bwana basi, kwanza leo mimi nimekusamehe na hapa kwa Mwenyezi Mungu tukurudia tena, na kesho yake Allah akamchukua.
Mm. Mm, mm.
Sasa kimenipa moyo sana na tumejifunza kwamba
Alhamdulillah,
kwa kweli kwamba Mungu awazidishie yangu mimi hayo.
amin.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru kwa hilo ambalo umelizungumza, na hii ikiwa ishara kwa kwamba ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa kipindi hiki cha Toba za Waja Wema. Karibu na wewe, nafasi unayo, njoo tuzungumze hapa. Huenda akawa ndiyo sauti yako ya mwisho inasikika hapa ndani ya Sauti ya Qur'ani kwenye kipindi hiki. Kwa hivyo usiache fursa hii ikakupita. 0673 886660, 0673 886660. Lakini pia unaweza ukatuma swali lako kupitia nambari hiyo hiyo kama utakuwa una swali lolote la kumuuliza Sheikh kuhusiana na swala toba, basi karibu tafadhali. Kwenye laini hapa, asalamu alaikum. Hello. Haya, pole pole pole. 0673 kwenye laini, salamu alaikum. Hello. Hello. Haya, tafadhali hebu jipange kama una nia kuja kuzungumza hapa, hebu tafadhali weka simu yako vizuri ili tukusikilize kupitia nambari ya 0673 kwenye laini. Salamu alaikum. Naam, karibu. Nakusikiliza bwana, karibu.
Kwa majina naitwa Yasir.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Ndio.
Yote
Mm.
na toba, tumche Allah, tuache machafu, kwa sababu hapo hata ukiangalia tu kwa akili ya kawaida, sisi kama tungepewa masharti kama yale ya toba ya watu wa Nabii Musa, mshindane wenyewe kwa wenyewe, sidhani kama tungeweza.
Ndio. Mhm. Mm.
Lakini sisi tumepewa rahisi, mtu kama saa hizi saa 6 saa 7 unajifungia zako ndani, unamuomba Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda.
Mm. Sawa sawa. Basi tukushukuru sana bwana kwa kuwa nasi ndani ya kipindi hiki cha Toba za Waja Wema. Haya, asante sana. Haya, nani mwingine aje tuzungumze pamoja? Una swali kuhusiana na toba, karibu, piga simu ama tuma message kupitia nambari ya 0673886660. Lakini kama kuna kitu umejifunza kupitia kipindi cha mwaka huu cha toba, basi tafadhali tungetamani sana kuweza kukujua. Kwenye laini, salamu alaikum. Naam, karibu bwana. Ndio. Kwenye kutubia unasemaje? Haya, shukran sana bwana. Naam, shekhe, tumkumbushe kidogo mdau wetu huyu, inaonekana hatukuwa naye toka mwanzo.
Vizuri. Kwenye kutubia kwanza zielewe sharti.
Ndio.
Yaani ukizielewa huwezi kuuliza ninasemaje, kwa sababu hakuna kusema zaidi ya kuazimia.
Ndio.
Alafu kusema kutakuja kwenye kuomba msamaha, lakini yote ni maazimio na vitendo. Ya kwanza kujuta, ujute kwa nini umemkosea Mungu, kujuta.
Ndio.
Moja, kujuta. Mbili, kuacha. Kuna kusema ni kuacha, yani kuanzia sasa mimi sifanyi tena,
Ndio. Mm.
Kuazimia kutokurudia tena, ni kwa lugha yoyote tumia, lakini ni maazimio.
Mm.
Toba iko moyoni, unajuta, moyo wako unajuta, unaacha kile unachotaka kutubu, unakiacha. Sasa hapa hakuna neno la kusema, japo unaweza kusema ukasema, mimi kuanzia leo jambo hili sifanyi tena, Mungu, Mungu mimi najuta. Kwa lugha yoyote ukasema. Wengi wanataka niwatajie Kiarabu, nikisha kutajia Kiarabu ndio nimetia masharti magumu zaidi.
Ndio.
Hai, Kiarabu cha kusema mimi hapa sasa hivi niko kwenye redio, wewe kitakusaidiaje? Neno utalikosea utasema sitaweza kutubu, nimtafute Sheikh. Wewe kwa lugha yoyote, maazimio ya moyo wako ndiyo toba yako. Baadaye mwambie hivyo hivyo ulivyosema, Mungu mimi nimekoma, sirudi tena Mungu, mimi najuta Mungu kukuchokoza hivi Mungu, mimi nende nika na mizigo yangu hii tena nika, hapana Mungu, hapana, mimi sitaki, naomba nishike mkono nisaidie. Ndio natubu.
Mm.
Tusitafute ibara fulani kama vile mwanasheria kuandikie ndio iwe ni hati halisi ya wasia wako. Hapana, majuto yanajulikana kwa mtu na kuacha kunajulikana na kuazimia kutokurudia kunajulikana.
Mm. Shukran sana Sheikh. 0673886660 nambari ya kutupigia, na nitaomba simu mbili za mwisho hapa. Karibu kupitia nambari ya 0673886660. Lakini nambari hiyo unaweza pia ukaitumia kwa ajili ya message kama utakuwa na swali lolote, tafadhali karibu sana. Kwenye laini, salamu alaikum. Habari za wakati huu mzee wangu? Karibu sana. Amin.
Sema zaidi,
Ndio.
nawapongezeni sana kwa kuweka kipindi hiki toka awal Ramadan mpaka fi hadhihi shahr Ramadan.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nampongeza sana Sheikh Chizenga na wewe mtangazaji bwana
Mm. Ndio. Jamil Poli.
Jamil Paul. Mwenyezi Mungu awapeni umri tawila na aondoshe.
Amin.
Ni kila balaa na wajalieni kila la kheri.
Amin. Amin ya Rabb.
Basi langu ni hilo inshallah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana mzee wetu, asante sana mfuatiliaji mzuri sana wa kipindi chetu hiki. Simu moja ya mwisho naiomba sasa, naiomba simu moja ya mwisho tupate kufunga hapa, shekhe naye pia akapumzike kupitia nambari ya 0673 kwenye laini. Salamu alaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Heri Bibi Siti, karibu sana.
Mimi nashukuru kwa kutupa maarifa shehe wetu, natujea moyo kwa kuto kukata tamaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Na wewe mtangazaji wetu, Mwenyezi Mungu akujaze kila la heri, ili tupate mwaka mwingine Mungu anatuweka uhai, tuzidi kusoma, na hata hapo kwenye darasa lake tukija tuzidi kusoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Amin. Ndiyo. Ndiyo.
Mwenyezi Mungu atupe uhai mrefu na wenye manufaa, na atujalie mwisho mwema.
Amin. Amin.
Inshallah, na kesho safari yako Mwenyezi Mungu akupeleke salama na kwa huruma na rehema zake.
Amin. Amin. Haya, shukran sana mama yetu Bibi Siti huyo, na dua nzuri kabisa. Shekhe bila shaka amezipokea dua zako hizo.
Amin, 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 amin.
Haya, naomba simu sasa ya mwisho kupitia nambari ya 0673886660. Najua mna hamu sana kupiga na kuongea, lakini kulingana pia na muda, kwa hivyo basi tutosheke na haya ambayo tumeyafanya. Kwenye laini, halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Mimi nasema hivi, tuendeleze mema yetu tuliyofanya mwezi mtukufu wa Ramadhani hii, tusiingie tena maovu.
Asante sana kutoka hapo ulipo kwa ujumbe huo mzuri kabisa. Naam, shekhe, tuna simu leo zipo nyingi sana, ngoja basi tuipokee na hii. Halo. Wa alaikum salam bwana, karibu. Ndio. Haya, bila shaka hiyo tumsikia.
Kwamba kuna madhambi makubwa na madhambi madogo madogo hayajui.
Kubwa ndio yepi hayo? Naomba kidogo tupokee na hii. Halo. Naam, karibu bwana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Mimi kutoka Vikindu.
Karibu bwana Amir. Ndio.
Nimwombee shekhe wangu kwa Mwenyezi Mungu amjalie afya njema yeye yake na familia yake pamoja na mtangazaji.
Amin.
Mwenyezi Mungu akupatie umri.
Asante sana. Amin.
Sheikh Chizenga namfahamu vizuri, nashiriki darasa zake.
Ndio.
Sina la kusema. Sheikh Chizenga, Mwenyezi Mungu amrefushie umri ili tuzidi kupata darasa zake.
Amin. Amin.
Peleka mbali,
Asante, asante.
Tunakushukuru bwana.
anatuzindua mno. Mwenyezi Mungu
Amin.
darasa na kutoa elimu hasa kwa waliokosea. Binadamu wote tunakosea, hakuna anayesalimika
Ndio.
tunakosea sana, lakini shekhe anatuzindua ili tuweze.
Amin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, shekhe, mimi nikupe nafasi ya kufanya majumuisho na kujibu swali la yule bwana mkubwa.
Kwanza nianze na kujibu swali lake ni kwamba
Ndio.
Mtume katupa elimu ya kutujulisha makosa yalivyo. Amesema Mtume, alhalalu bayinun, halali iko wazi, kila mmoja anajua. Walharamu bayinun, na haramu iko wazi, hakuna asiyejua. Kwa hiyo nimwambie ndugu yetu, kama makubwa anayajua, basi yaliyobaki yote ndio madogo. Kama makubwa anayajua, aliyobaki yote ndio madogo. Na dhambi ni ipi? Dhambi ni ile ambayo Mtume kasema, wal ithmu ma haka ala nafsika, Dhambi ni ile ambayo mwenyewe itilia shaka. Afu akasema wakarihta an yattali alaihi nnas, na hutaki watu wakuone ukiifanya. Yani mwenyewe ile jambo ukishaona jambo lote mwenyewe unatilia shaka, alafu usingependa watu ulifanye huku watu wanakuona, basi ujue hiyo ni dhambi. Sasa katika hizo dhambi zote kuna hizo zilizoko ndogo na zilizoko kubwa. Kubwa umesema unazijua, sasa zilizobakia zote ndizo hizo ndogo, tayari definition iko wazi. Lakini sasa nikueleze kitu ambacho hapa kitakusaidia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, mimi ninachoogopa zaidi kwenu, akhwafu ma akhwafu alaikum, dhambi ninazozichelea kwenu zaidi ni hizi muhaqqaratu dhunubi, dhambi ndogo ndogo ndizo ninazozihofia. Na kwa nini dhambi ndogo ndogo zitatuangamiza? Kwa sababu hata ukija kutubu hapo wewe utaangalia zile kubwa ndizo utakazotubu, lakini zile kwamba umemsalimia mtu lakini huku umemkunjia uso, huziingize kwenye toba zako. Unaona? Kwa hiyo zile dhambi ndogo ndogo, kapita mwanamke ukamwangalia ukamsindikiza na jicho, hutoihesabu katika hizi toba tunasema utaziacha. Sasa sema mimi hofu yangu kubwa kwenu ni hivi vijidhambi vidogo vidogo. Fa inna mathal muhaqqarati dhunub, kwa sababu hivi vijidhambi vidogo vidogo, mata yukhadhu biha sahibuha ahlakathu, Mungu atakapoambia kumpatiliza mtu kwa dhambi hizo ndogo anaangamia. Akasema, akatoa mfano wa dhambi ndogo kwamba ni sawasawa na watu walioshuka katika jangwa, wanasafiri labda wakahitaji kupika, lakini hawana kuni, alafu wako labda kama 50, alafu wakaambia sasa, sikiliza bwana, tunataka tupike hapa lakini hatujifanya, hebu kila mmoja atembee ashike kijiti kidogo atakachokikuta kikavu akilete. Watu 50 watakapozunguka wakaokota vijiti vidogo vidogo 50, vikija kuwekwa pale, chakula kitapikwa kitaiva. Sasa dhambi zako ndogo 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 ndogo, lakini kila siku unaokoteza dhambi ndogo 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 ndogo, mwishowe unakuwa mlima, ukiwashwa huyo kijiji kizima kinaungua. Kwa hiyo mmetaka tu nikunabihisha hapo kwamba kweli kuna dhambi ndogo, na dhambi ndogo ni zile ukiziondoka hizo dhambi kubwa.
Ndio.
Sasa hakuna hata moja ya kuionea nafuu. Haya, kingine ambacho cha kusema kwa ajili ya jambo hili, mimi lau kama ningekuwa na uwezo ningeambia wasikilizaji wote mliosikiliza, lazima mje darasani, mje darasani, yani tuendelee na utamu huu live. Kwa sababu kwa nini ningekuwa na uwezo ningefanya hivyo? Kwa sababu ninajua haya mawaidha ambayo umeyasikiza kwenye Ramadhani kama hivi, mtakapokaa mwezi mmoja tu mkiwa mwasikiliza nyimbo, michezo ya kuigiza na nini, tayari kila kitu kitaondoka, mtakuwa hamna kitu. Sasa kwa nini nipande mbegu afu nzitamani zife? Naombeni mje darasani hapa Alharamaini, tuendelee na vitu hivi kuelezana. Alafu nimesema kwamba hivi ni visa vingapi? Hivi ni visa vingapi? Visa 30 tu, 29 nilivyotoa. Kuna vingine 100 bado vinasubiri. Hebu niambie, mbona unataka ujinyime kwa sura kama hiyo? Kwa nini usiwe katika wale ambao watakuja darasani? Kwa mfano, tuna mada ambazo tutazitoa, tunatoa mbinu za kujikinga na maasi. Hapa hatujazieleza, tumesema tu kutubu, lakini mbinu za kujikinga na maasi hatujazitaja. Ngoja niwaambie ni madhara yanayotokea katika toba. Tena unaweza ukatubu alafu bado ukafeli. Simsemi kwa ubaya, lakini namsoma kwa kumtolea mfano. Ndugu yetu mmoja ambaye alitubu siku za nyuma hapa akiitwa Mzee Yusuf, wote tunamjua. Alitubu, tena alitubu kweli, lakini toba katikati ikaja ikamshinda. Sababu yake hakuchukua mafunzo ya kuilinda toba yake.
Na mimi nijitahidi sana niwe karibu naye, lakini ni mtu maarufu sana. Sasa yule maarufu akadakwa na watu, tukashindwa kuwa karibu sana. Mwisho mwisho tayari anataka adumbukie kwenye shimo mwenyewe, kishaamua anarudi mjini. Ndio nikamtafuta nikakaa naye, na nikaja kugundua kuna mada fulani, kuna sehemu moja ambalo somo nalitoa mimi hapa ndio alilokosea. Lau kama angelisoma angepambana. Yani wewe unayetubu ujue umeamua kuingia katika vita ambayo yani haitakiwi hata upepese jicho, la sivyo shetani anakurudishia tena kule kule ulikokuwa. Wametoa mfano tu mdogo, na mimi nichukua nafasi kwa sababu tumemtaja. Mungu amsaidie. Mungu bado hushindwi kumrudisha akatubu tena. Wewe kwako inama amruhu idha arada shay'an yaqul lakum fakun. Mungu akitaka jambo lake anaambia kwa linakuwa. Basi mrudishe tena atubu, wala tusimlani. Mungu amjalie arudi tena. Aliona haki lakini hakuingia katika malezi ya kuilea toba. Kwa hiyo niwaombeni wote ambao mnanisikiliza sasa hivi, mnafuatilia, na bahati nzuri hapa naona kwenye TikTok kuna watu ambao wako pamoja na mimi, wananisikiliza, wananitazama. Naomba nyote mje, la sivyo tutakwenda na mizigo yenye kunuka makaburini kwetu. Darasa letu liko hapa Al-Haram baada ya Ramadhani linaendelea kila Jumapili saa 3 asubuhi mpaka saa 7 saa 8 tuko hapa tunaelekea. Sasa usije kusema saa 4 mmechelewa. Ah, wewe hiyo saa 4 uliokumbuka njoo. Saa 5 mmechelewa, wewe hiyo saa 5 uliokumbuka njoo. Ukija pale utatukuta tuweze kujitafutia njia ya kwenda kusalama kwa Mungu peponi, na tuwe wacha Mungu ambao Mungu anaturidhia. Mimi mwisho niseme tu kwanza niwashukuru sana ndugu zangu wote ambao wameniombea dua njema, na niseme si juhudi yangu, ni Mungu tu kaniwezesha.
Ndio.
Kusema kweli ni mapenzi yake, na dua zenu Mungu azipokee, na mimi namuomba Mungu na nyinyi awapeni kama mlivyoniombea mimi.
Amin.
Na tukatane ili tuzidi kuombeana, tuyashinde maisha hapa duniani na kesho tuende akhera. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, msikilizaji pamoja na mtazamaji wa Sana TV, hivyo ndivyo ambavyo Sheikh Hassan anavyoweka nukta katika kipindi chetu cha leo, lakini pia tukiweka nukta kwa ujumla kuhitimisha safari hii ya kipindi cha Toba za Waja Wema ndani ya mwezi wetu huu mtukufu Ramadhani kupitia redio yetu Sauti ya Qur'an. Nami kwa hakika pia niwashukuru wote wadau ambao dua wameniombea hapa na kunitia faraja. Basi na nyinyi pia niwashukuru, Mwenyezi Mungu awalipeni kheri. Insha Allah tutakutana wakati mwingine katika mwendelezo mwa vipindi hivi, na kama alivyosema Shekhe, kipindi hiki kina mbadala wake ambacho kila siku mara moja kinaruka, kipindi cha Nadwatul Ahibba. Kwa hivyo endelea kushirikiana nasi, na kwa sasa tutakihamishia pale siku ya Alhamisi saa 4:30 usiku. Basi mimi naitwa Jamil Poli, kila la kheri niwatakie, mapumziko pia yaliyokuwa mema na maandalizi pia ya sikukuu ya Eid el-Fitri. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.